Na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kutoka kaunti ya Bungoma ambapo Kenya imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu katika kaunti ya Bungoma. Maadhimisho hayo yamefanyika uwanja wa ndege katikati mwa mji wa Bungoma. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni kukuza uongozi wa watu wenye ulemavu wa mustakabali jumuishi na endelevu. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, huyu hapa mwanahabari wetu Edina Munyei.
Viongozi waliozungumza kwenye maadhimisho hayo wamesema watu hao wana nafasi kubwa katika kufanya maamuzi na hata kuimarisha uchumi wa nchi iwapo watapewa nafasi za kufanya biashara. Gavana Ken Lusaka anasema kwamba watu wenye ulemavu watakuwa wanapokea matibabu bila malipo katika hospitali za umma zilizoko kwenye kaunti hii ya Bungoma, huku akionya maafisa wa afya watakaokosa kuwahudumia watu hao bila pesa.
Wenye ulemavu wote katika kaunti ya Bungoma wakienda assessment kwa hospitali wasilipishe chochote. They should not charge any money. Hiyo nimeshakana na tayari tumefanya consultation, there will be no any mtu akikuitisha pesa, piga simu tudili na yeye.
Kwa upande wake, naibu gavana Jennifer Mbatiany ametaka jamii kuheshimu watu wanaoishi na ulemavu, akisema ni watu tu kama wengine, bali ni changamoto ya kimaumbile tu ndio walionayo.
Watu wanaoishi na ulemavu tuache kuwanyanyasa, tuhakikishe kwamba wanapata haki zao, haki ya masomo na haki zingine. Pia nataka niwatie moyo kwamba kuna kitu inaitwa SHA, tujiandikishe ili tunapokuwa wagonjwa tuweze kutibiwa na kulipiwa na serikali.
Mbunge wa Kanduyi John Makali amehimiza viongozi wenzake kushirikiana na kutia bidii katika kuhakikisha maslahi ya walemavu yanaangaziwa kikamilifu, akisema kwamba yeye binafsi atahakikisha kila kamati kwenye afisi yake itakuwa na mtu mmoja mwenye ulemavu.
To pull up our socks, kwa sababu alisema we have not attained that 5%. We have 35% peke yake ndio tumecomply. We need kama viongozi na serikali to pull up our socks, kwa sababu huu ndio ukweli. Kwa miaka 2 tumekuwa ofisi, nimehakikisha na nitaendelea kuhakikisha ya kwamba katika kila kamati ambayo tunatenga lazima tuweke mlemavu hapo, kwa sababu sisi wote hata kama tuonekane hivi tuna ulemavu wa kuonekana, lakini sisi wote ni walemavu.
Kauli yake imeungwa mkono na mwakilishi wa kike kaunti hii Catherine Wambilianga ambaye amesisitiza haja ya viongozi na waajiri kuhakikisha walemavu wanapata ajira kwenye afisi mbalimbali.
Pia kwa vitengo mbalimbali tuhusishe ndugu zetu ambao wanaishi hivi. Kwa bodi yangu ya ngafu niko na ndugu Wycliffe Sinino ambaye anaishi na albinism, najua ako mahali, yeye anawakilisha kitengo hicho. Na pia hata ninapogawa checks za empowerment, ningependa tuwe na walemavu wengi sana wanaandikisha groups.
Nikiripotia Tvmagharibi, jina langu ni Edna Munyeyi.